Ya, ni jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma mwaka 2024. Tumekuwa na jukwaa kubwa na la kipekee kabisa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Na kauli mbiu ya jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma kwa mwaka 2024 imesema ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Ni kwa namna gani? Twende tuwasikilize waliojumuika nasi katika jukwaa la ushirika. Tungependa kukufahamu ndugu mwenzetu, wewe ni nani, unatoka wapi na kwa nini uko kwenye jukwaa la ushirika?
Naitwa Robert Kasele, mimi natokea St. Ignatius SACCOS Limited, na tulipata mwaliko huu tukaona ni sehemu nzuri na sisi kuja kupata uzoefu kwa wenzetu wale ambao wameanza SACCOS kwa muda mrefu na wamejiboresha. Kwa hiyo siku ya leo tumeona tushiriki, tulianza jana, tumepata mengi na leo tunaendelea katika kuhitimisha shughuli yetu nzima ya jukwaa, lakini tumejifunza mambo mengi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunakuja kupata uzoefu wa namna gani tunaweza tukaiboresha SACCOS yetu ili ilete ile matokeo chanya kwa wanachama wetu, lakini pia iweze kuboresha maisha yetu. Ni kama vile ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Nasi lengo letu kubwa limekuwa ni katika kuboresha maisha yetu binafsi na yale ya wanachama wenzetu. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kupata hasa uzoefu namna gani wenzetu wanafanya, namna gani walikwama njiani, walifanikiwaje kujikwamua kutoka kwenye changamoto hizo, na namna gani wanaendelea ili kufanikisha yale makubwa ambao wamejiwekea kama malengo ya ushirika.
Nini kikubwa hasa unaondoka nacho kwenda nacho Ignatius? Kikubwa ambacho unaondoka nacho kwenye jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma mwaka 2024?
Yapo mengi lakini machache ambayo naweza nikaondoka nayo kwa wakati huu, nimepata kujifunza mambo mengi. Sisi ni wapya, tumejifunza kwamba kuna namna gani ya kuweza kujikwamua kutoka kwenye mikopo chechefu. Tumejifunza hayo na tunategemea kukutana na hao wadau watupe uzoefu zaidi namna gani sisi kama SACCOS tunaweza tukajiepuka katika hilo. Lakini sio hivyo tu, tumejifunza kwenye SACCOS ambazo zimeweza kukuza mitaji, na sisi tunaangalia namna gani tutakuza mtaji wetu kuwa mkubwa, lakini pasipo kuwaumiza wanachama wetu. Hiyo ni sehemu ambayo inaenda kumkomboa mwanachama katika kuboresha kesho yake. Kwa hiyo sisi kama IPP SACCOS ambayo tunaitwa St. Ignatius Pre and Primary School SACCOS, tunaenda kuangalia namna gani ya kukuza mtaji wetu. Lakini kingine ambacho nimepata kujifunza hapa ni mambo ya bima. Kumbe kwenye SACCOS tunaweza tukaanzisha bima ambazo zinaweza kuleta unafuu kwa watu wetu. Kwa hiyo tutaondoka na hilo, tutaenda kuambia wanachama wetu tuone namna gani tunaweza tukaboresha katika hilo, ili tuwe na bima ambayo inaweza kaondoa wanachama katika nyakati zile ngumu za ugonjwa na mambo mengine yanayohusiana na changamoto za maisha. Kwa hiyo hilo pia naondoka nalo. Kwa hiyo tuna mengi, lakini hayo ni machache ambayo tutaondoka nayo kwa ajili ya manufaa ya watu wetu.
Kwa manufaa na muda mchache tu, labda nikuulize, unakwenda kuwaambia nini wanachama wako? Lakini pamoja na hilo, unawaambia nini Watanzania wanaokutizama kwamba nyie kama shule mmejipangaje kuwajenga hawa wanafunzi waweze kuwa wana ushirika wazuri kwa siku zijazo?
Sisi ni shule, kwa hiyo katika ushirika wetu tuliamini katika usemi wa Kiswahili. Waswahili husema mambo kikoa, mambo kushirikiana, na wakasema kichago kuchagizana. Yaani mnapochangia kidogo kidogo mwishoni mnafika mbali. Na tunaendelea kuambia hata wanafunzi namna gani ya kuweza kutumia nguvu za pamoja ili waweze kufika mbali. Wenzetu wazungu wana kauli, mimi nitaisema kwa Kiswahili. Wanasema ukitaka kufanikiwa fanya peke yako, ila ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Kwa hiyo sisi kama shule ya Ignatius tunaendelea kuboresha katika kuwafundisha watoto wetu namna gani ya kuweza kushikamana na katika ule umoja ukaleta tija kwa maisha yao baadaye. Kwa hiyo nina mengi nitarudishia wanachama, kwamba nimeona wengine ambao wanafanya mambo ya kushikamana na wamefika mbali. Na sisi namna gani tunaweza tukashikamana, tukaendelea kupeana mawazo, tukaendelea kuboresha pale penye madhaifu ili tufike kwa wenzetu walipofika na zaidi tukawe mfano kwao pia. Ni hivyo tu.
Tunakushukuru sana Mr. Robert. Karibu sana kwenye jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma.
Asante sana.
Tumetoka kusikia kutoka kwa Mr. Robert, mwakilishi kutoka Ignatius Pre and Primary School. Ngoja tuwasikilize wengine wanasemaje kuhusu jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma. Naam, mzee wangu karibu sana. Naam, karibu sana. Labda ungetutambulisha wewe ni nani, unatoka wapi na kwa nini uko kwenye jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma mwaka 2024?
Okay. Mimi naitwa Nicholas Damian Kosei. Mimi ni mkazi wa wilaya ya Bahi na mimi nimekuja hapa kama katibu mtendaji wa AMCOS ya Mtazamo AMCOS. Sisi tunajihusisha na ushirika wa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo mwaka jana tulifika kwenye jukwaa hili kama kupitia ushirika, na mwaka jana hiyo hiyo tulishiriki jukwaa la mkoa, Na pia tulishiriki jukwaa la kitaifa la Tabora. Mwaka huu pia tumeshiriki jukwaa la mkoa na tuna mategemeo kwenda tena Tabora mwezi wa 6. Kwa hiyo na sisi tuna ushirika ambao katika ushirika wetu tuna wanachama 247 ambao ndio wanachama. Masharti ya wanachama ni kwamba ni lazima uwe na ploti. Ukiwa na ploti tayari ni mwanachama wa ushirika wa Mtazamo. Hivyo basi unaona, kwa hiyo nimeshiriki hapa kama ni mwanaushirika katika mkoa kupitia wilaya ya Bahi. Naam.
Mnazalisha kwa kiasi gani huu mchele ambao mnasema mnauzalisha, mpunga huu mnauzalisha kwa kiasi gani, na wateja wenu ni kutoka Bahi peke yake au wanakwenda nje ya wilaya ya Bahi?
Katika uzalishaji wa mpunga ukilima ukifuata utaratibu wa kilimo cha mpunga, kwanza utifue shamba lako la yenye ukubwa wa eka 1. Ukitifua shamba lako kwa mashine, kwa trekta, umeshaliandaa vizuri, ukaandaa kitalu chako vizuri, ukamwaga mbegu vizuri na zikaota vizuri, ukazihamisha na kuzisambaza kwa kupanda kila kwa utaratibu wa mistari, utapata eka moja unaweza kupata junia 40. Lakini ukilima zigizaga utapata 30. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya kilimo. Ukifuata masharti ya kilimo cha mpunga utapata zaidi. Usipofuata utapata, ukilima zigizaga utapata chini ya pale. Lakini kilimo chetu kinazalisha sana, na ujumla wake kwa skimu zetu za Bahi, pale Bahi tuna skimu 4. Ipo skimu ya Bahi Sokoni, skimu ya Nguvu Mali, skimu ya Matajila, skimu ya Mtazamo na skimu ya Mapambazuko. Kwa ujumla ziko 5. Na zinazalisha kwa ujumla wake, uzalishaji wa eneo letu zinazalisha sana na zinalisha mkoa wa Dodoma, Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunazalisha kwa ujumla wake. Shida kubwa wanaoipata wakulima ni miundombinu. Miundombinu haiko vizuri sana. Kwa hiyo wanahangaika sana wakulima, na tunaomba serikali ikiwezekana waje kutoa msaada kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, hasa tume ya umwagiliaji. Waje watengenezee mifereji ya uhakika, na naamini kilimo cha pale kama miundombinu itakuwa mizuri na salama, kilimo kitakuwa kikubwa sana, uzalishaji utakuwa mkubwa mno, ambao tunaweza tukalisha zaidi ya mikoa 5.
Umejifunza nini kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu, ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote? Umejifunza nini kwenye jukwaa hili?
Katika jukwaa hili nimejifunza mengi kwa ujumla wake, kwamba miongoni ushirika hutujenga ili kwa baadaye, yani katika ushirika tushikamane kwenye ushirika wetu. Kwa mfano wa kilimo, tufuate utaratibu wa wataalamu, tuzalishe sana na tuweze kufanya nini, kuzalisha zaidi katika hata kujiwekea akiba katika mifuko yetu. Hiyo itatupelekea tukasomesha vizuri, tukajenga nyumba bora na hatimaye maisha yetu yatakuwa mazuri zaidi.
Mimi nikushukuru sana. Karibu sana kwenye jukwaa lijalo. Tunategemea muwe na wanachama wengi zaidi na mwitikio utakuwa mkubwa sana kwenye jukwaa la mwaka kesho. Karibu sana. Wasalimie sana Bahi. Asante sana. Naam, tuko ndani ya viwanja vya Nyerere Square mkoani Dodoma, na hili ni jukwaa la ushirika mwaka 2024 lenye kauli mbiu linalosema ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Hebu tuwasikilize waliohudhuria kwenye jukwaa hili. Je, hii kesho inajengwa kweli? Naam, karibu, tuambie wewe ni nani, unatoka wapi na kwa nini huko kwenye jukwaa hili la ushirika mkoa wa Dodoma? Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Salama Salumu, ni mwenyekiti wa Kondoa Community Network, yani ushirika wa mawasiliano. Natokea Kondoa na mimi ni mwanachama au ni mshiriki kwenye masuala mazima ya majukwaa ya vyama vya ushirika, na sio hapa Dodoma tu, sisi huwa tunashiriki mpaka majukwaa ya kitaifa ambayo yanafanyikia Kigoma, Tabora. Kila mwaka tupo, na kama litakuwepo na mwaka huu ni mwaka wa 3, sisi tunashiriki. Asante sana. Mimi naweza nikasema ushiriki wetu kwenye vyama vya ushirika kwenye siku za majukwaa au kwenye majukwaa haya ya ushirika, kwanza moja, inatujengea uwezo kama wanaushirika na kuendelea kuithamini na kuielewa zaidi maana au ile uhalisia wa neno ushirika, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajua ushirika ni kama mahali ambapo ni sehemu ya kwenda kwenye unyonyaji, ubadhilifu hivyo. Lakini jinsi tunapokutana kwenye majukwaa tunaelewa ushirika ni kitendo cha kumjenga mtu kwanza kuwa na tabia kujiwekea akiba, lakini kuwa na tabia ya kuenenda na zile taratibu, miongozo, kanuni ya serikali nini inapanga, hasa kwenye ile vipaumbele kwa sisi wakulima, wafanyabiashara wadogo, hivyo na hata watumishi, kwa sababu sisi jamii na watumishi huwa tunakutana mmoja ili kuweka kile kitu kinachoitwa ushirika, na ndio maana wakasema kama isingekuwa neno ushirika tusinge tunakutana watumishi na wasio watumishi. Hapana.
Neno lako la kuwaambia washiriki, unapowatazama washiriki, uwaeleze wewe kama wewe umenufaika vipi na ushirika.
Mimi niseme mimi kama mimi mwenyekiti wa umoja wa au mwenyekiti wa Community Network, tunasema ushirika wa mawasiliano, nimenufaika zaidi na ambao tunaendelea kunufaika, kwa sababu tunasema hili ni jukwaa la 2024. Tunategemea jukwaa la 2025 litakuwa ni jukwaa kabambe, jukwaa kubwa ambalo litahusisha watu wengi. Maana ninaona hii ni ule mchanganyiko au ni dondoo ndogo za vyama vya ushirika ambavyo vilivyojitokeza leo, lakini kwa 2025 natarajia au natamani kuona vyama vyote vya ushirika vikaingia kwenye uwanja huu, kwa sababu sisi wote tunasimamiwa na uongozi au warajisi ya vyama vya ushirika kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa. Kwa hiyo naamini kwa mwakani warajisi wote wataleta vyama vyao vya ushirika wote, kwa sababu kuna ushirika wa akiba na mikopo, kuna ushirika wa mazao, lakini kuna ushirika wa mifugo, kuna ushirika wa madini, kuna ushirika wa kama sisi hizi tunaonekana kama ni ushirika mpya, tunasema ushirika wa mawasiliano, kwa sababu sisi tunajikita zaidi kwenye kutoa elimu ya masuala jinsi gani watu wanaweza kutumia zile teknolojia au wanasema tehama. Ndio mwanzo kama nilivyosema, sisi tunadili sana na vifaa vya tehama, na napenda kuwashawishi na kuwakaribisha sana Kondoa, na sio Kondoa na hata hapa Dodoma. Sasa tunafanya kazi mkoa mzima wa Dodoma. Natamani siku moja kwenye matamasha haya tuone au tuthibitishe jinsi gani tunafanya, kwa sababu kama tunavyosema ni chama cha ushirika wa mawasiliano, tumeshaona zile fursa na nafasi tunazozifanya kwa jamii, hasa kwa wanafunzi na walimu. Tumeweza kuwaondoa kwenye hatua moja ya changamoto za kielimu na kupandisha. Naweza nikasema saizi Kondoa tumepanda kielimu. Tulikuwa mfano na division 1 35, lakini saizi naweza nikwambia tunaongea division 1 99. Asante sana. Lakini tulikuwa na utoro mkubwa mashuleni. Naweza nikasema kupitia Community Network saizi utoro tunaofuta, kwa sababu kila shule tunazipelekea kompyuta 20 server, lakini kule kwenye kompyuta tunafidi masomo mbalimbali, alafu kuna masomo ya ziada na kiada, lakini bado kuna yale masomo ya picha. Mtoto akiingia kwenye kompyuta anafungua, anaenda na ile picha na anaelewa nini yule anafundisha. Kwa hiyo naweza nikasema utoro sisi haupo tena kwa shule za sekondari. Watoto wanakaa shuleni na wanatamani kusema sasa tuendelee kukaa mashuleni mpaka hata saa 1. Kwa jinsi gani? Jinsi wanavyotumia zile kompyuta. Maana mtoto anasema nimetoka nyumbani sikujua kutumia simu ya tachi au kompyuta. Lakini saizi nikwambia watoto shule zote tunazopeleka kompyuta, mtoto akiingia kwenye chumba cha kompyuta utatamani, utafurahi. Na naamini siku moja ushirika mtatuletea baadhi ya facility hizo kompyuta ili tuweze kuongezea kule tulikopeleka au katika shule ambazo hatujaenda kabisa. Na naamini hivyo kuna siku mtatuita tuzipokee tuende. Na hapo tunavyosema, naweza nikasema ile wiki la mwezi wa 5 huu wa 6 kuna vifaa tunapokea vya internet tunapeleka kwenye mashule. Tuna center 5 ambazo tulizofanya kwa sababu ya kuondoa wimbi au kundi la vijana wengi wanaokaa mashule mitaani. Sasa tunataka tuwaondoe, tuambie mitaani hapana, njooni kwenye center mjifunze, muone kompyuta inafanya nini, kompyuta inakutengenezea vipi maendeleo yako, ili atengeneze kitu ambacho kinaweza kikamzalishia mapato. Lakini mwisho wa siku tunasema tunaongeza uchumi kwa vijana na kwa taifa kwa ujumla.
Tunakushukuru sana, karibu kwenye jukwaa lijalo.
Asante sana, karibuni.
Asante sana. Ndio, tunaendelea kuwahoji waliofika kwenye jukwaa letu pendwa kabisa mkoani Dodoma, jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma mwaka 2024 lenye kauli mbiu inayosema ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Inajenga kuwa bora kwa wote kivipi? Hebu tuwasikilize washirika waliofika katika hapa. Labda tungependa kufahamu wewe ni nani, unatoka wapi na kwa nini uko kwenye jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma. Karibu.
Asante.
Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Aziza Emmanuel Simnyamoga, natokea ushirika wa mawasiliano Kondoa, kwa kifupi tunauita KCNC. Ni ushirika mpya ambao umeanza mwaka 2021, lakini mpaka sasa tumeendelea kusimama na sisi, na asilimia kubwa ya wanaushirika wetu ni zaidi ni wanawake. Tunajivunia kwa hilo. Na pia tumefanya mambo mengi katika shule kulingana na ushirika wetu ni wa elimu pamoja na vitendo. Tunahamasisha zaidi watoto wa kike kujifunza masuala ya tehama kutoka shule za msingi hadi sekondari, na tumeona Daktari Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameiunga mkono sekta hiyo ya tehama, na tunaona ameanza kuwekeza katika shule mbalimbali na maelekezo yametolewa. Kwa hiyo tunajivunia sisi kama ushirika wa mawasiliano kuona na serikali pia imechukua jitihada hizo na sisi tunaunga mkono. Kufika katika jukwaa hili leo hapa mkoani Dodoma, nimejifunza mengi kupitia wanaushirika wenzangu. Nimeona bidhaa mbalimbali, namna wanavyotenda kazi zao, jinsi walivyojipanga katika kuihudumia jamii katika ushirika, kwani jamii nzima inategemea zaidi ushirika. Bila ushirika hatuwezi kufika tunapokwenda.
Tunakushukuru sana, karibu sana kwenye jukwaa lingine mwaka kesho mkoani Dodoma. Haya, asante sana, karibu sana. Ya, mbele yangu ninaye mama, lakini bado anaonekana ana nguvu. Hebu tumsikie naye kwa nini amefika kwenye jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma 2024 ndani ya viwanja vya Nyerere Square. Mama, inaonekana bado nguvu zipo. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama, inaonekana bado nguvu zipo, unazo.
Ah, kabisa ninazo, tena ninazo nyingi kwa sababu ya ushirika.
Hebu tueleze kidogo kwa nini ushirika unaendelea kukupa nguvu na ingali unaonekana umri umesogea kidogo.
Kwanza ushirika unanipa nguvu zaidi kwa sababu nakutana na watu wa mbalimbali, wa wenye shughuli mbalimbali. Kutokana na hali hiyo, najifunza mambo mengi ambayo yananiongezea mimi katika hali ya maisha na ukuaji wa uchumi wangu. Lakini tukiangalia pia swala la ushirika, kama kauli mbiu yetu inavyosema, ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa watu wote. Ina maana kwamba inatusaidia sasa sisi katika kuhakikisha kwamba mazingira tunayoishi na mazingira tunayofanya ushirika yanaenda kulingana na mazingira tulio nayo pia. Lakini nataka niseme kwamba mimi kwa majina naitwa Claudia Mboma, ninatoka chama cha Mkombozi Soko Kuu SACCOS Kondoa, na katika chama kile tuna jumla ya wanachama wasiopungua 3,000 na tuna mambo mengi ambayo tunayafanya ndani ya chama kile, na asilimia kubwa ya wanachama wale ni wale ambao wanachama wa kawaida, wa maisha ya kawaida kabisa, maisha ya chini kabisa. Tuna mchanganyiko wa wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini pia katika ushirika ule tunaruhusiwa kujiunga mtu yoyote, alimradi tu kwamba anapo vile vigezo na hasa anafanya zile shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Lakini pia katika swala hilo kwamba ushirika watu wamejikwamua kutoka kwenye hatua nyingine kwenda kwenye hatua kubwa. Na hatua kubwa nikiwa nazungumzia kwamba maendeleo. Kama alikuwa anafanya kitu kidogo cha kuuza mboga mboga, lakini sasa hivi anapanga nyanya, na aliyekuwa anapanga nyanya sasa hivi anauza mchele, aliyekuwa anauza mchele sasa hivi ana duka kubwa la rejareja. Asante sana. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ya maendeleo ya ushirika katika wilaya yetu ya Kondoa. Lakini nataka niseme kwamba katika kauli mbiu hii ni kweli inajenga maisha bora kwa watu wote. Lakini tunahitaji pia kuangalia katika chama chetu tunataka kuwekeza kwa vijana wetu. Ukiangalia sisi rika letu hili kweli tunalelewa katika ushirika na tumeona manufaa yake. Lakini kizazi kijacho, yani kwa maana watoto wetu, wajukuu wetu, tunawajengea. Katika chama chetu sisi tuna ile bima ya watoto. Amini chama ushirika wa wanachama wa watoto. Kwa hiyo watoto nao wanaruhusiwa wazazi kuwakatia wanachama katika chama chetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunawajengea ile hali ya maisha ya baadaye, kuona kana kwamba kumbe ushirika ni kitu ambacho ni chema, sio kitu ambacho cha dhana ya kudhaniwa au chama ambacho sio chema.
Kwa hiyo na sisi tunategemea kufanya hivyo, na hata yale maazimio ambayo tumeweka kwenye jukwaa hili tutaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tumeona ni mengi ambayo yanahitaji kuboresha utunzaji wa mazingira, ukuaji wa uchumi kwa mmoja mmoja, hata kwa chama chenyewe pia, kutoka kwenye hatua tuliyokuwa nayo kwenda kwenye hatua kubwa zaidi, ili tuweze kufanya mambo ya mazuri zaidi.
Mama, tunakushukuru sana, ubarikiwe sana, Bwana endelee kukutia nguvu. Ndio.
Pia na kwa kazi zenu mnazozifanya kutangaza ushirika, tunaomba na nyinyi msikome hapo, msije kwenye majukwaa tu, hata ikiwezekana kutembelea kwenye vyama vyetu vya SACCOS kwenye wilaya zetu, mtutangaze, itakuwa ni vyema zaidi.
Kwa ufupi kabisa, kwa nini watu wa Kondoa mmekuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye majukwaa haya? Kwa ufupi kabisa.
Tumeona manufaa yake, kwa sababu tumetoka kwenye eneo dogo tumeenda kwenye eneo kubwa la maendeleo, na ndio maana tuko sisi vizuri zaidi katika hali hii. Na ushirika hatufanyii mchezo, tunaukazania kwa kweli na tunataka tukimbie zaidi ya hapo. Tunachomuomba sisi waziri tu ahakikishe kana kwamba tutembelea Kondoa na tusikilize mahitaji yetu, atusaidie tuweze kwenda mbele zaidi. Ushirika tunaupenda.
Tunakushukuru sana mama. Karibu sana. Labda tungependa kukufahamu wewe ni nani, umetoka wapi, kwa nini uko mkoani Dodoma kwa ajili ya jukwaa la ushirika?
Asante. Mimi ni Halima Bedui, nimetoka mkoa wa Tabora, nimekuja kuungana na wanaushirika wenzangu hapa. Sisi pia ni wanaushirika. Tena kitu kikubwa sana tunawakaribisha sana Tabora kwa sababu ushirika unafanyika Tanzania nzima, Tabora manispaa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika jiji tarajiwa la Tabora. Asante. Niko hapa nimeleta bidhaa. Mimi ni msindikaji lakini pia ni mnufaika wa ushirika na ni mnufaika wa UWAJATA. Tuna chama kinachoitwa UWAJATA. UWAJATA imebeba Umoja wa Wajasiriamali Tanzania. Tumeamua kukusanyika hivyo ili tutambulike. Serikali haiwezi kumfikia mmoja mmoja. Kwa hiyo pamoja tunapokuwa na umoja ni rahisi kufikiwa na ni rahisi kutekelezewa changamoto zetu sisi kama wajasiriamali na sisi kama wasindikaji wadogo wadogo. Kwa hiyo tuko hapa tunashiriki kwenye ushirika na baada ya ushirika tuko hapa UWAJATA.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Ninyi kama wana UWAJATA na kama mwakilishi kutoka UWAJATA, unawaambia nini wakazi wa Dodoma kuhusiana na kauli mbiu yetu hii?
Kauli mbiu hiyo, ushirika hujenga kesho iliyo bora. Sisi ni matajiri watarajiwa. Nachoambia wanaushirika, tuendelee kushikamana. Ushirika uwe ushirika wa kweli na uwe ushirika tuuvae kutoka ndani ya nafsi zetu, hususan sana kwa viongozi wetu. Wavumilie changamoto zetu, watubebe, wastahimili changamoto zetu zote. Ushirika tutafika mbali na tutafanya vizuri, na kweli kesho itakuwa Tanzania ya viwanda, itawezekana. Kwa sababu sisi wanaushirika humo tumebeba wafugaji, humo tumebeba wakulima, humo tumebeba wasindikaji, kila sekta tumeikamata. Kwa hiyo lazima kesho, kesho kutwa viwanda, Tanzania ya viwanda inawezekana. Dodoma ya viwanda inawezekana. Karibu.
Tunashukuru sana. Tunategemea kuja mkoani Tabora kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Ukiwa kama mkazi wa Tabora, mwenyekiti wa Tabora, mmejipangaje kuwapokea wageni? Maana ugeni ni mzito huu. Asali zipo za kutosha.
Tabora hatuna jambo dogo. Tunaita Toronto ya Unyamwezini. Unameza utamu, unatema utamu. Ndo kauli mbiu yetu. Kwa sababu sisi ni wafugaji wa nyuki. Sisi ni wachakataji wa asali. Kwa hiyo tunameza asali, tunatema nta, ambavyo vote vina faida. Tunatengeneza mishumaa, tunatengeneza sabuni, tunatengeneza mafuta. Hiyo ni nta tu. Ina nafasi kubwa. Ndio maana tunasema tunameza utamu, tunatema utamu. Hamtotuweza.
Tabora mmejipanga.
Tumejipanga vya kutosha, asali zipo za kutosha. Tena ni msimu wetu. Kwa sababu saizi tayari tunaenda kwenye mavuno. Tunaomba mje mmalize yale magara ya takati.
Kwa hatutegemei kusikia mtu ametoka Dodoma au Mtwara wapi ameondoka bila asali.
Asishangae akabaki Tabora.
Karibu sana. Ya, ni ndani ya jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma, na kama ulikuwa hujaweza kufika na kuhudhuria katika viwanja hivi vya Nyerere Square kwa muda wa siku hizi mbili, ulipitwa na kukosa vitu vingi sana. Elimu imetolewa ya kutosha, watu wamejifunza, bidhaa zimeuzwa, watu wamebadilishana uzoefu. Na sasa hebu tuwasikilize walioshiriki katika jukwaa hili, wao wamejifunza nini au wana lipi la kusema kuhusu jukwaa hili.
Mbele yangu ninaye kijana atajitambulisha ni nani, anatoka wapi na kwa nini yuko ndani ya jukwaa la ushirika mkoa wa Dodoma. Karibu sana. Unaitwa nani, unatoka wapi? Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Simon Mwakibete, ni meneja wa PSSF SACCOS. Na kama meneja tumeweza kushughulikia kuandaa jukwaa hili la ushirika kwa mwaka huu 2024. Kwa kweli jukwaa limefana sana, elimu zimetolewa, elimu mbalimbali, walikuwepo watu wa TRA hapa, kulikuwa na watu wa RITA, kulikuwa kuna watu wa SIDO, kulikuwa kuna watu wa NIDA. Wote hao wametoa elimu nzuri sana kuhusiana na mambo ya maendeleo ya ushirika. Kama tunavyojua ushirika una pande mbili ambao ni AMCOS na SACCOS. Kwa hiyo tumeweza kujumuika pia na wenzetu wa AMCOS ambao wanashughulika na mambo ya mazao. Tumeweza kuona kuna uwazamamu pia, kuna SACCOS mbalimbali ambazo zimekuwepo mahala hapa ambao nao pia wameleta bidhaa zao nzuri tu. Ukiangalia SACCOS zimeweza kujalisha wajasiriamali wengi sana. SACCOS ukiangalia ndo zinazotoa mikopo midogo midogo ambayo ina riba nafuu. Kwa hiyo ni wasii tu wananchi wa mkoa wa Dodoma, wananchi wote wa Tanzania, tafadhalini sana tumieni fursa za kujiunga na SACCOS hizi vizuri sana. SACCOS zinasaidia, ndio maana tumekuja na kauli mbiu ambayo inasema SACCOS hujenga kesho iliyo bora kwa wote.
Nini mafanikio ya jukwaa la ushirika? Mwaka jana tumepokea taarifa hapa kulikuwa na vyama shiriki 22. Leo tuna vyama vishiriki 37, 38. Nini hasa siri ya mafanikio yenu?
Kwa kweli tunapiga hatua. Ukilinganisha jukwaa la mwaka jana na jukwaa la mwaka huu utaona kuna mambo mengi tofauti. Hamasa imekuwa kubwa, hasa ukiangalia mabanda yamependeza, mabanda yote yamechukuliwa, na mafanikio ni juhudi za kuhamasisha vyama, wanachama, inaanzia kwa wanachama, kwa watendaji mpaka kwa wajumbe wa bodi. Tunaweza kushuhudia kuna wajumbe wa bodi wengi sana ambao wameweza kufika mahala hapa tofauti na mwaka jana. Kwa hamasa iliyofanyika kwa mkoa wa Dodoma, na kuna chama vya Kondoa, vyama vimetoka Mvumi, vyama vimetoka wilayani vingi sana vimeweza kuhudhuria jukwaa hili la ushirika. Kwa hiyo nadhani tunazidi kusogea na mwaka kesho hakika na hamasisha vyama ambavyo havijaweza kushiriki viweze kushiriki maonyesho haya jukwaa la ushirika.
Tunategemea jukwaa hili kuhitimishwa leo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na hivi punde muda si mrefu ataweza kufika kwa ajili ya kuhitimisha jukwaa hili la ushirika mkoa wa Dodoma. Mmejipangaje kumpokea mgeni huyu mkubwa na makini kwa mkoa, na nini hasa maombi yenu kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kufanikisha majukwaa haya na ushirika kwa ujumla ndani ya mkoa wa Dodoma?
Asante sana. Tumejiandaa vyema katika kumpokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, na kama asubuhi kuwepo ndugu mwandishi wa habari, tulianza na maandamano ambayo yanaashiria kwamba watu wana morali ya kumuona mkuu wa mkoa na kumpokea kama mlezi wetu wa vyama vya ushirika kwa mkoa huu wa Dodoma. Pia kwa matarajio yetu, ambacho kikubwa tunachomuomba mkuu wa mkoa wa Dodoma ni kuhamasisha pia masuala mbalimbali ambayo ya serikali iweze kutusaidia kama mambo ya kodi kwenye vyama vya ushirika, vitu kama hivyo ambavyo tunatarajia pia yeye kwa sababu ni mtu ambaye yupo karibu na serikali anaweza akaongea nao na mambo yote yakakaa vyema.
Ni ndani ya viwanja vya Nyerere Square mkoani Dodoma. Tumekuwa na jukwaa kubwa na la kipekee kabisa ndani ya viwanja vya Nyerere Square. Jukwaa hili ni mahususi kabisa kuwakutanisha wanaoshirika wote ndani ya mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma ambao wamekuwa wakishirikiana katika kuujenga ushirika ulio imara na thabiti. Mwaka huu tumekuwa na kauli mbiu inayosema ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote, na tumewasikia washiriki mbalimbali waliohojiwa, tumeona mabanda, tumetembelea mabanda na tumejifunza mengi kutoka kwao. Nikusihi uweze kujiunga na moja kati ya vyama hivi vya ushirika, iwe ni vya AMCOS ama SACCOS. Mimi ni mtangazaji wako kutoka Njaro TV, CPA Team Kama. Karibuni sana.